Maalim Ibrahim Mkenya, nimekuja kuwaletea faida nyingine. Leo nitakuja kukuelekeza dawa ya kuinua nyota iliyozikwa. Kuna watu ambao nyota zao tayari zilishazikwa, na dalili mojawapo ya mtu ambaye nyota yake imezikwa, mtu huyu kila jambo analolifanya linakuwa si lenye kufanikiwa. Akianzisha jambo, jambo linaanza vizuri, baadaye lile jambo linakuwa ni jambo lenye kufa. Mtu huyu akipata kazi anakuwa hadumu katika kazi, akishika pesa ile pesa inakuwa yenye kupitiliza. Sasa mtu huyu tunasema ni katika watu ambao nyota zao tayari zilishazikwa, yaani zile bahati zao za nini, bahati zao za asili. Na mtu huyu ni mtu ambaye weza hata akajituma katika sehemu alipo kufanya shughuli, yeye anaona kabisa kwamba kazi inayoifanya ni zaidi ya wenzangu, lakini bosi wake hawezi akawa mwenye kumuona. Sasa kama nyota yako imezikwa, unafanyeje kuweza kuinua ile nyota yako iliyozikwa? Hebu nisikilize vizuri, Maalim Ibrahim Mkenya. Utakuja utatafuta mto, mto unaotembea. Ukishapata mto ambao unaotembea kama hivi, unaona yani maji haya ni maji ambayo yanayotembea, unaona yanatoka juu kule, yanakuja yanapitiliza, yanakwenda hadi wapi? Yanakwenda hadi chini. Sasa huu ni mto ambao unaotembea. Sasa mto huu unaotembea unaweza ukautumia wewe katika kutumia hiyo dawa ya kuweza kufanyeje, kufungua hiyo nyota yako iliyofanyeje, hiyo nyota yako iliyozikwa. Utajifungueje? Utakuja utakuta maji kama haya yanayokuwa yanatiririka yenyewe. Maji haya ukuta yanayotiririka yenyewe, utakwenda katika hayo maji, utakwenda na yai, yai lolote tu lile, utachimba katika hayo maji. Unaona kama hivi ninavyochimba. Hakikisha wakati unachimba ipatikane shimo kidogo. Ikishapatikana hii shimo, utakwenda utadumkiza sasa lile yai lako. Maana yake kwamba maji yanapita, lakini yai litakuwa limetulia katika ile shimo ambayo utakayokuwa wewe umefanyeje, umeichimba. Sasa kama ni sehemu ambayo unaweza ukaoga hapo, yani kama sehemu ambayo imetulia weza ukaoga kutumia maji hayo, basi weza ukachota maji haya na ukaanza kuwa unajimwaia kwa manuizi ya kuinua nyota yako iliyozikwa, lile yai likiwa liko hapo hapo. Unachota yale maji unaanza kujimwaia, unachota yale maji unaanza kujimwaia, unachota yale maji unaanza kujinoa kwa manuizi kwamba biidhnillah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kama kuna mtu alizika nyota yangu nisiwe mwenye kufanikiwa, basi leo hii ninaifungua nyota yangu kwa uwezo wako wewe Mwenyezi Mungu, na mimi mambo yangu yaweze kufunguka, nachokishika kiweze kushikika, na nikifanya kazi basi nami nionekane, na nikiomba kazi niweze kupata, nikifanya biashara basi biashara yangu iweze kutoka. Unajimwaia hiyo dawa, unajimwaia, unajimwaia. Ukimaliza hili yai hakikisha unalitoa, lakini wakati unalitoa humu unaliinua na mchanga kidogo, unalishika hili yai na mchanga. Ukishalishika hili yai na mchanga, utakwenda ikifika mida ile ambayo inakuwa mida ya magharibi, mida ya jioni, hili yai utakwenda utalitupa sehemu yoyote ambayo ni sehemu ya kichaka, lakini kuwe tayari jua lilishazama. Kwa kama ulikuja labda kuoga ni muda ambao jua kidogo limezama, hapa basi ningekuwa mwenye kusema unaweza ukalitupa wapi? Ukalirusha tu, ukalirusha polini. Naam, inshallah ni mie Maalim Ibrahim Mkenya na kueleza tu kwamba vitu viko vingi, na wewe unayenifuatilia naamini ukitumia dawa hizi utakuwa mwenye kupata faida, na si dawa wale ambao wanaoelekeza wanakuambia sijui hapa mpaka unitafute. Hapana, mimi nakuelekeza kitu direct, unakwenda kutengeneza na utanipa majibu. Naam, inshallah kwa leo naishia hapa biidhnillah. Siku nyingine tena Allah akijalia, takuja nitakuelekeza kitu kingine inshallah.